Kisa kimoja kingine ambacho kishawahi kuja pale ofisini kwetu, waligombana mwanamke na mwanaume. Sasa baada ya kugombana, kesi ikaja. Mwanaume akasema hivi, shekhe, mimi mke wangu anatembea na mwenye nyumba wangu na mashahidi ni wapangaji wenzangu. Sasa nikimuuliza hataki kuniambia, hataki kusema ukweli. Kila nikijitahidi kumwambia kama ni kweli, hataki kuniambia ukweli. Sasa shekhe, mimi bwana nimekuja nataka nitoe talaka hapa hapa na wewe shekhe upo. Nikamwambia akikwambia ukweli wewe utaweza kuvumilia? Akasema mimi aniambie tu, hata kama ikiwa kweli mimi namuacha tu. Nikamwambia sasa wewe unataka kumwacha alafu wataka uambie ukweli, utamuacha? Niambie tu kwamba isitokee matatizo yoyote, muachane kwa amani, lakini sio hapa, kwa sababu mlipooana hamkuoana hapa, mmeoana huko. Unaona? Basi nikamwambia nendeni kesho njooni na familia zenu. Wakaja siku ya pili, mama, baba, madada, sijui nani, huku na huku, wakaja. Tukakaa hapa tunazungumza. Ehe, bwana vipi, bado unataka kutoa talaka? Sema niko pale pale, msimamo wangu uko pale pale, sibadiliki. Haya, we dada, hebu sema, ni kweli ulikuwa unatembea na mwenye nyumba yako? Akasema hapana, mimi ananisingizia tu, watu wanamwambia tu habari hizi nini na nini na nini. Mwanaume akasema pale kwa hasira, akasema ni kweli ustazi, ni kweli, ni kweli. Nikamwambia bwana, hebu mwambie ukweli mume wako. Akasema sikia ustazi, mimi mume wangu amekuwa akinishutumu siku nyingi sana, akiniambia kwamba mimi natembea na mwenye nyumba na mwenye nyumba atembea naye, yani ndo kauli yake hiyo, kila akirudi huku manake yeye anafanya kazi nani, anafanya kazi shift, sijui anakaa kwa wiki ndo anarudi, muda mwingine analala huko huko. Sasa ananiambia kila mara, mimi nikaamua nitembee naye kweli, nikatembea naye kweli mimi. Nikamwambia mama yake, mama unasemaje? Akasema mwanangu amenidhalilisha. Bwana vipi? Jamaa kabaki nani analia sasa. Kama nilikwambia mimi huwezi kuvumilia. Sasa mashauri yangu mimi nishamaliza, kesi imekwisha. Nikamwambia jamani, kesi huyu alitaka aambiwe ukweli, ukweli ushatoka, naomba muondoke mkakae muyajadili. Kakaeni muyazungumze. Na mimi nilichukulia kauli hii kwa sababu gani? Kwa sababu yule mwanamke ndiye alisema hivi, yeye mwenyewe huyu naambiwa ana wanawake zake huko kazini kwake. Mimi mbona naambiwa? Nikaichukua ya Mwenyezi Mungu ile, azaniatu wazani la yankihuha illa zani. Kabiwa basi nendeni na mkajadili. Siku ya tatu nikapigiwa simu na yule dada, vipi? Akaniambia ustazi, bwana tumekaa tumezungumza, tumeelewana na talaka hamna talaka wala nini, tushakubaliana, tunaendelea na maisha yetu, tunaendelea. Nikasema vizuri, lakini jichungeni msije mkanani tena matatizo kama haya. Sasa hapa utaona kwamba namna ambavyo hii eda inaweza kumkinga yule mwanamke kufanya uchafu, na wakati huo huo hii eda inatoa fursa kwa hawa wawili kuweza kuyazungumza, kuweza nini? Kuzungumza. Kinyume na hapo inakuwa Lazima mtakwenda tofauti na jinsi Uislamu unavyotaka. Eda pia vile vile huwa inatoa fursa ya mwanamke kwa yule mjamzito. Manake eda ya mwanamke mjamzito ni nini? Kujifungua, si ndio? Ndo inakuwa imeisha. Mwanamke mjamzito inatoa fursa kwa yule mwanamke mjamzito kuweza kuhurumiwa na nani? Na yule mumewe, kutokana na ile nini? Ile hali yake aliyokuwa nayo. Mwanamke akiwa mjamzito, hata kama ulimpa talaka namna gani, utafikiria tu, da, mwenzangu huyu na hali, siku kakaa anajisikia vibaya, siku analia, utaendelea kung'ang'ania na talaka yako ile? Lazima utamuonea huruma mwenzio. Ndiyo hikma nini ya eda. Hii ni haki ya kwanza ya mwanamke, anatakiwa ukimpa talaka basi akae eda katika nyumba ya mume wake. Haki ya pili, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameielezea tena katika sura Talaq. Mwenyezi Mungu anasema wa ahsul idda, sawa, huko asema fatalliquhunna liiddatihinna wa ahsul idda, sawa, hii yote ni moja, hii yote ni moja. Wa ahsul idda maana yake ile eda muwe mnaihesabu ili ipatikane haki ya yule mwanamke na haki ya mwanaume. Mwanamke tunaposema wa ahsul idda, maana yake ile ni haki ya mwanamke kumuhisabia eda yake, na ni haki ya mwanaume katika ile eda ambayo inahesabiwa. Sawa. Kwa nini? Kwa sababu isije ikafikia kwamba mwanamke akawekwa muda mrefu, kwa sababu eda ya mwanamke ambaye anakwenda anapata siku zake kikawaida ni thalathata quru, walmutallaqatu tarabbasna min anfusihinna thalathata quru, kwamba wale wanawake ambao wanapata siku zao au mizunguko yao kama kawaida bila madhara yoyote au maradhi yoyote, basi eda zao zinakuwa ni yani mizunguko mitatu, mizunguko mitatu. Kaenda mzunguko wa kwanza kamaliza, mzunguko wa pili kamaliza, wa tatu kamaliza, eda yake manake nini? Imeisha. Hapo kama ni talaka rejea, basi kama utamuoa tena umuoe kwa mahari mpya. Na talaka ni haram mwanamke kumpa talaka akiwa katika siku zake, ni haram kumpa mwanamke talaka akiwa katika siku zake, na wala haihesabiwi kuwa ni talaka, haihesabiwi. Wa ahsul idda, manake wa ahsul idda, anza kuhesabu ile eda akiwa mwanamke tahara, hayupo kwenye siku zake. Siku hiyo wewe umeamua kumpa talaka mke wako, basi kwanza lazima ujue huyu yupo safi au yupo kwenye siku zake. Kama yupo kwenye siku zake, basi mwache kwanza mpaka mzunguko uishe ule, alafu ndio uje umpe talaka. Ukishampa talaka sasa, akienda akapata mzunguko wa kwanza na hesabu moja, akienda mzunguko wa pili mbili, watatu kaisha na hesabu tatu, hapo inakuwa ida yake imefanyaje? Imekwisha. Kwa hiyo haki ni haki ya pili kwa mwanamke kuweza kutakiwa kuzihesabu zile eda ili isije ikawa wala tudaruhunna, sawa Wala tudarruhunna, Mwenyezi Mungu anasema msiwadhuru. Mwingine anaweza kumweka mwanamke muda mrefu, hamna kutoka hapa. Hapana, msiwadhuru, wanatakiwa wakae kwa mizunguko yao ile ile. Na wakati mwingine mwanaume ikiwa ule mzunguko ni mrefu, basi inaweza kumpelekea kujikalifisha nafsi yake kumhudumia ule mwanamke, na kati tayari muda wake ushakuisha. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasemaje? Wa ahsul idda, wa ahsul idda, isabuni zile eda. Maana tunasema kwa mwanamke ambaye anakwenda siku zake anatakiwa akae mizunguko mitatu. Ama mwanamke mwenye matatizo ya kupata nanizi ya siku zake, basi atakiwa akae miezi mingapi? Mitatu. Wallai yaisna min almahidhi min nisaikum fa'iddatuhunna thalathatu ashhur. Wanawake ambao wanakuwa na ugumu wa kupata mizunguko yao, basi eda zao wanatakiwa wakae miezi mitatu kamili. Lakini pia kwa mwanamke ambaye aliyejivua eda yake ni mwezi mmoja. Mwanamke aliyejivua ni miezi mmoja. Kuna eda ya mwanamke aliyefiwa na mumewe, eda yake ni miezi mingapi? Arba'atu ashhurin wa ashra, ni miezi 4 na masiku 10. Na kuna watu kama wa aina tano hivi watakiwa kaeda. Hapa tumemwelezea wa kwanza ni ule mwenye mizunguko mitatu, wa pili ni yule anayekuwa mwenye miezi mitatu, na watatu ni yule ambaye ana nani mwenye kujivua eda yake ni nini ile mzunguko mmoja. Alafu kuna yule ambaye yani ile nani maradhi yake yanakuwa ni endelevu. Wengine wanasema, wanachuoni wanapishana hapa kidogo, wanasema wengine miezi mitatu, wengine mwaka mzima. Sawa. Sasa mwingine anayekaa eda ni mwanaume bwana. Mwanaume anatakiwa akae eda. Tumeelewana? Tumesema watu aina ngapi? Watu aina ngapi? Tano. Watano ni mwanaume ambaye ameoa wanawake wanne, akampa talaka mwanaume mmoja na ni mwanamke mmoja. Anatakiwa akae eda ile ile ambayo anakaa mkewe. Hivi mwanamke huyu mwanaume akimpa talaka mkewe ambaye ni mke wa nne, sio? Anaweza akaoa mke mwingine hapo hapo mpaka eda ifanyaje? Mpaka eda ifanyaje? Iishe. Sio unampa eda huyu mwanamke, umempa talaka huyu mwanamke, anakaa eda haijaisha na wa mke mwingine, kwa sababu huyu tayari yupo kwenye eda hiyo, hairuhusiwi kisheria mpaka eda yake iishe huyu. Mpo hapa? Unampa talaka huyu tayari ushaona nani chuma kizuri kule. Unaulizwa, bwana sasa vipi huyu mwingine naye nani, manake wewe una wake wanne tayari. Anasema yule tayari nishamwacha yule, yupo kwenye eda tu yule, sisi tufanye nani, tufanye mambo yetu. Hapana, itakiwa lazima huyu mwanamke amalize eda yake, na ndio wewe utaweza nini kuoa. Kwa hiyo hapa wewe unalazimika kukaa eda kwa sababu una wake wanne. Tumeelewana eh? Sawa. Hii ni haki ya pili kwa mwanamke, wa ahsul idda. Haki ya tatu ambayo mwanamke anatakiwa aipate, wala tukhrijuhunna min buyutihinna wala yakhrujna illa an yatina bifahishatin mubayyina. Wala tukhrijuhunna min buyutihinna, Ay wala tukhrijuhunna min buyutikum alladhi taskununa fihi, msiwafukuze katika nyumba zenu, katika nyumba zao hawa wanawake walizokuwa wakiishi na waume zao, msiwafukuze. Wangapi washaacha hapa? Wengi eh? Wapo wengi washaacha hapa. Haiwezekani katika hapa kwamba wote hapa mmesalimika hapa, hakuna. Ni kawaida yetu sisi, mwanamke ukishapata talaka hapo hapo ondoka nenda kwenu, ondoka nenda kwenu. Mwenyezi Mungu anakataa, wala tukhrijuhunna min buyutihinna. Na kuna wanawake wengine anaambiwa kaa, lakini anasema hapana, mimi naenda kwetu, nibaki nifanye nini hapa? Wala yakhrujna, wala mwanamke haruhusiwi kutoka, kwa sababu hii ni amri ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Fatalliquhunna liiddatihinna, waacheni, na lazima wakae eda. Hii ni amri, na amri hii yufidu alwujub, sio talab, yufidu alwujub, ni la lazima. Kwa hiyo wala tukhrijuhunna min buyutihinna. Wangapi mmewafukuza wake zenu? Kama umemfukuza mke wako, basi ujue umeingia katika dhambi, umeingia katika dhima na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama kuna wanawake walitoka katika eda zao, basi wameingia katika dhima ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba mmekiuka amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tusiwe na tabia ya kuwafukuza wake zetu pale ambapo tunapokuwa tumewapa talaka. Hawatakiwi kufukuzwa, wakae pale pale katika nyumba ambayo waliokuwa wakiishi na waume zao. Tumeelewana eh? Wala tukhrijuhunna wala tukhrijuhunna, kwamba msiwafukuze, msiwafukuze. Wala yakhruj illa an yatina bifahishatin mubayyina, wala wao wanawake hawatakiwi kuondoka, wataruhusiwa kuondoka ikiwa wameleta uovu wa wazi. Illa bifahishatin, illa ni nini? Istithna, sawa, istithna imevua. Illa an yatina bifahishatin mubayyina, isipokuwa wakileta uovu wa wazi wazi. Kwa sababu kuna wanawake wengine anaambiwa kaeda, kakaa siku mitatu, lakini hataki atakaondoke. Wanamshauri wazazi nini, sema sasa anaanza matusi, sasa nikikaa hapa nitalala na wewe. Anamwambia baba mkwe hivyo, mimi niendelee kukaa hapa nitalala na wewe, mimi niendelee kukaa hapa nitalala na wewe. Haya ni matusi, sawa. Au kaleta mwanaume pale pale, katoka kaleta mwanaume kaleta, illa an yatina bifahishatin mubayyina. Mwanamke akileta uovu wa aina hii, basi huyu hafai kukaa nini? Kukaa eda pale nyumbani, kwa sababu tayari kishakiuka ile mipaka. Kama kishaanza mambo hayo, basi ruhusa, mnaweza mkamruhusu. Haki nyingine ya mwanamke kupatiwa ni anasema wala yakhrujna illa yatina bifahishatin mubayyina wa tilka hududullah wa man yata'adda hududallahi faqad dhalama nafsahu la tadri la'alla Allah yuhdithu ba'da dhalika amra. Sawa. Haki nyingine anasema ni as-sakan wan-nafaqa, mwanamke anatakiwa apatiwe makazi na nafaka, yani chakula, apewe chakula akiwa katika nyumba na apewe makazi hapo katika nyumba. Maanake kama nyumba ni kubwa, basi apewe chumba kama kile chumba ambacho mlichokuwa mnakaa labda yuko mwanaume, au aachiwe yeye mwanaume akae sehemu nyingine.
Sawa. Na mavazi pia vile vile, manake huduma, apewe huduma kama alivyokuwa akipatiwa hapo awali. Askinuhunna min haythu sakantum min wujdikum, kaeni nao, kaeni nao. Askinuhunna min haythu sakantum, kaeni nao pale pale mlipokuwa mkikaa nao. Sio atoke pale aende kukaa kwa shangazi, atoke pale aende kukaa kwa mamake mkubwa, atoke pale aende kukaa kwa bibi yangu. Hapana, nyumba ile ile. Manake pale utakuwa ukimuona vizuri harakati zake zote. Pale ndipo wewe utakuwa ukimlinda kama mkeo. Yule katika wakati ule bado ni mkeo bado. Askinuhunna min haythu sakantum min wujudikum, kwa hali ile ile mliyokuwa nayo. Sio kwamba mwanamke akiwaenda basi labda kiwango ndo kinaongezeka cha pesa au cha matumizi. Hapana. Au kiwango ndio kipungue na ni cha matumizi. Maana kuna watu wenginewe akishampa mwanamke talaka basi atajua mwenyewe atakula nini. Nyi wanaume nyi wabaya sana, nyie wanaume nyi wabaya. Atajua mwenyewe atakula nini. Manake unamtesa mwanamke, haitaki namna hiyo. Na Mwenyezi Mungu amekataza mutlaqan, akasema wala tudarruhunna litudayiqu alayhinna, msiwadhuru eti kwamba kwa sababu nini muwabane, umteso umbane, yani manake akae na njaa. Hapana. Wala tudarruhunna litudayiqu alayhinna, msiwadhuru, msiwaletee madhara wala msiwaletee mambo mabaya, bali askinuhunna min haythu sakantum min wujudikum, inatakiwa mkae nao pale ambapo ulipokuwa ukikaa naye na katika hali ambayo uliokuwa nayo ile ile. Mlikuwa mnakula ugali na matembele, basi kuleni kile kile. Mlikuwa mnakula biliani, basi kuleni vile vile. Mlikuwa mnakula pilau, basi kuleni vile vile. Mlikuwa mkijinafasi wenyewe watoto wenu, basi kuleni vile vile. Au mpelekee, kwa sababu hamwezi kukaa pamoja kwa sababu mmekasirikiana, apelekewe hata kule chumbani kwake, apelekewe vile vile mlivyokuwa mkiishi. Ndio aya inasema hivi. Haki nyingine inamuhusu mwanamke ambaye mjamzito. Haki zote mwanamke mjamzito zinakwenda sawa sawa na mwanamke yule ambaye atakaeda. Na tumesema eda ya mwanamke mjamzito ni kujifungua. Sasa kuna haki zinakuwa nje ya talaka na ni nje ya eda. Umeelewana eh? Kuna haki zinakuwa nje ya eda, mwanamke kishamaliza eda. Kwanza kabla kuingia kwa mwanamke ambaye kajifungua, manake mwanamke aliyemaliza eda na mwanamke aliyejifungua haki zao zinatofautiana. Sawa eh? Mwanamke ambaye kamaliza eda hapa haki yake ni nini? Haya maswali huwa yanakuja. Kuna mtu mmoja alikuja kuniuliza, Sheikh Abasi, hasa mwanamke mimi nishamwacha eda yake kishamaliza tayari, unaona bwana. Sasa anaambia anataka hela ya nini? Hela ya nini? Angalia Mwenyezi Mungu anasema faamsikuhunna bima'rufin au farriquhunna bima'ruf. Kama eda imekaribia kumalizika, mkaona bora mrudiane, basi rudianeni salama vizuri. Na kama mmeona hakuna kurudiana, basi muachane. Kwa nini? Kwa wema. Kuachana kwa wema, sio mwanamke ambaye umeishi naye vizuri, mwanamke ambaye amekuzalia watoto, mwanamke ambaye alikuwa akikuliwaza, akikulinda nyumba yako, leo aondoke bila chochote kweli? Hebu ipindue hivyo, ingekuwa ndio wewe, utajisikiaje? Mwanamke umemwacha, Aondoke bila chochote? Hapana, sio hivyo. Kama wewe una uwezo mkubwa, basi mpe kiasi cha pesa, bwana, chukua hichi, wewe mwenzangu, tulikuwa pamoja, tumeishi pamoja, tuna watoto tumezaa, basi chukua hichi kikakusaidia katika maisha yako mapya. Hii ndiyo au farriquhunna bima'ruf, mwachane kwa nini? Kwa wema. Hii ni haki ya mwanamke ambaye tayari kishamaliza eda yake, mmeona kwamba hakuna kurudiana, basi mwachane kwa wema. Ndio hivi, sio kwamba aende tu kwa sababu tayari mmeshaachana. Kuna wanawake wengine tena, wanawake ni watu ambao wana vitendo vikubwa. Mwingine anakwambia hapana, tutagawana mali tu, hata mahakamani. Kuna rafiki yangu mmoja, fundi wetu wa mabomba, alikuja pale, mwanamke kampeleka nani? Kampeleka polisi. Mwanamke anasema hivi vitu vyote ndani hapa ni vyangu. Washaachana na ida ishaikwisha. Mwanamke anasema hivi vitu vyote vya ndani ni vyangu, kumbe kanuna mwanaume. Jamaa anakuja sha basi hivi kesho nani kuna nani kikao cha nani cha wazazi. Mwanamke asema vile vitu vyote ni vyake, na polisi alishanichukulia kishanipeleka polisi, wanatuambia sisi tukae family tuzungumze, na ikiishia hapo atanipeleka mahakamani. Sasa nimepita kwa jamaa akaniambia, bwana, hebu nenda kwa Sheikh Abasi atakupa ushauri. Alipokuja nikamwambia mwachie vitu vyote. Sikasema vyake vyote, mwachie vitu vyote. Umezaa naye? Akasema naam. Nikamwambia mwachie vitu vyote. Basi jamaa akaanza kulia pale, analia machozi yanatoka. Sasa unalia nini? Anasema wallahi nalia Sheikh Abasi kwa sababu nimenunua friji, wallahi friji ile nimenunua bei ghali sana. Nimenunua ile microwave sijui ya kupasha nini. Nimenunua bei ghali sana. Na kitanda changu nimenunua pia vile vile. Yaani kila kitu unachoniona kiona pale nimenunua mimi. Ye mwanamke kaja tayari nishajipanga tayari. Nikamwambia mwanamke, una siku ngapi hujafanya shughuli zako kwa sababu ya mwanamke? Anasema da, ananivunjia shughuli zangu. Yaani sasa hivi nakwambia hata raha sina, kazi niko nyewe siendi, maana nimepelekwa huku nimepelekwa huku. Nikamwambia sasa unaafiki unaona bora kweli mwanamke akusumbue na kati friji inakwenda inaisha muda wake, inaharibika. Microwave itakaa muda mrefu, hiyo itakwenda itaharibika. Kitanda hicho wewe utakaa kitanda hicho muda wote, itafikia wakati wewe utakuwa na uwezo hichi kitanda utakiona hakifai. Mpe vitu vyote hivyo na asikusumbue mwanamke. Wewe muombe Mwenyezi Mungu, utapata vitu vingine vipya kabisa. Asikupotezee muda, bora ufanye shughuli zako kuliko mwanamke kupotezea muda wako. Nenda kwenye kikao kesho, waambie nataka mwanamke aseme, ataje vitu vyake hapa ili mimi nimpe. Basi ile siku ya pili akataja vitu vya mwanamke, akasema hivi vitu vyote ni vyangu hivi. Akasema basi achukue. Mwanamke mwenyewe alishangaa, hey? Watu wameshangaa. Si umesema vyako? Chukua mama, chukua. Mimi nimekuachia kabisa kwa moyo safi kabisa. Najua mwanangu hivi atavitumia. Akavisomba vyote. Kukaa siku mbili tatu, yule bwana watu wake wale matajiri tajiri wale nini, wakamnunulia kitanda, akamnunulia friji, akamnunulia microwave, akamnunulia vitu vipya. Akaja akaniambia, Sheikh Abbas, wallahi nakushukuru, nimepata vitu vyenye thamani kuliko vile. Nimepata vitu vizuri kuliko vile. Unataka kugombana mtoto wa kike? Fa imsakun bima'rufin, nini inasema, au tasrihun biihsan. Shikamaneni kwa wema au achaneni vizuri. Ingekuwa sisi wanaume tunawafanyia hao wanawake wema kwa kuwaacha, wallahi na wao wasingefanya haya. Lakini kwa sababu sisi tutawakomoa, watakaomwache bila kitu chochote. Ndio maana naye anasema hivi vitu vyote ni vyangu. Huyu mwanamke ambaye nani, namalizia wa mwisho, ambaye ni mwanamke hami, kisha maliza eda yake, amejifungua. Mwenyezi Mungu anasema wa ulatul ahmali ajaluhunna an yadana hamlahunna fa in arda'na lakum faatuhunna ujurahunna. Mwanamke ambaye Amekuzalia mtoto, baada ya kuzaa ukaona hakuna haja ya kumrudia, faatuhunna ujurahunna fa in ardhana lakum, kama anakunyonyeshia mtoto wako, faatuhunna ujurahunna, basi walipeni, mlipe mwanamke anakunyonyeshia mtoto wako, wewe ukae naye tena. Mwanamke yale maziwa yanajaa kwa kula, lazima ale vizuri. Unaona? Sasa wewe mwanamke anakunyonyesha mtoto wako, alafu unamwambia atajua mwenyewe. Faatuhunna ujurahun, mwanamke anatakiwa alipo ujira wake. Wala sasa
Wala tumsiku bi'isami al-kawafir, wala tumsiku bi'isami al-kawafir.
Unaona bwana asema fa in ardhana lakum faatuhunna ujurahunna wala tumsiku. Kuna aya inaendelea, nimesahau kidogo. Unaona kwamba waatamiru bainakum bima'ruf, yani mkutane wewe mwanaume na mwanamke ambaye anakuonyesha mtoto wako, mkubaliane bwana nikupe shilingi ngapi? Sawa? Mimi bwana kwa kuwa nani huyu pia mtoto wangu, basi ningie kwa mwezi kiasi fulani. Kwa kuwa ni mtoto wetu sote ningie kiasi fulani. Au mwanamke mwingine anakomoa, nipe 300,000, na wewe uwezo huo huna. Sawa? Sasa Mwenyezi Mungu anasema liyunfiq dhu sa'atin min sa'ati, atoe mtu kwa kile alichokuwa nacho. Una kikubwa mpe, wa man qudira alayhi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah. Una kiasi kidogo mpe, mgawane, wewe achukue hiki na wewe uchukue hiki. Unaona bwana? Ama hamjakubaliana, basi mwanaume anaweza akachukua mtoto wake, akatafuta mtu mwingine ambaye atamlelea mtoto wake. Wallahu a'lam. Wafaqna Allahu lima yuhibbu wardah. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.